Sharti la pili kwa haraka haraka, shartu thani an yakuna satiran lima waraahu fala yakunu shaffafan yura min waraihi launu basharatiha. Sharti la pili la hijabu ya kisheria, an yakuna satiran lima waraahu, iwe hiyo hijabu ni yenye kustiri kile kilichokuwa ndani yake, kile kilichokuwa nyuma ya hijabu hiyo. An yakuna satiran lima waraahu, iwe hijabu ni yenye kustiri kilichokuwa ndani yake. Fala yakunu shaffafan, isiwe hiyo hijabu ni nyepesi kwa kiasi ambacho yura min waraihi launu basharatiha, kwa kiasi ambacho inaonekana nyuma ya hijabu hiyo rangi ya ngozi ya mwanamke. Hijabu isiwe hivyo, isionyeshe ngozi yake wala isionyeshe rangi ya nguo zake za ndani. Ndio maana ya kauli yake an yakuna satiran lima waraa, iwe hijab ni yenye kustiri kilichokuwa nyuma yake, kwa maana isiwe nyepesi kwa kiasi ambacho kinaonekana au inaonekana rangi iliyokuwa nyuma ya hijabu hiyo katika ngozi ya mwanamke. Na hili pia limezembewa na wanawake wengi wenye kuvaa hijabu. Hijabu zimekuwa nyepesi sana. Baadhi ya hijabu ukizitazama kama mtu kavaa kioo, kwa sababu yale ya ndani wayaona, au kama mtu kavaa chandarua vile, anayemtazama aweza akaona rangi ya nguo aliyovaa ndani, ima rangi ya dera lake au gauni yake kaonekana. Na mara nyingine kama itakuwa amevaa baibui peke yake, kwa ule wepesi wa baibui hilo, basi waweza kuona mpaka ngozi yake, ukajua huyu mwanamke mweupe, huyu mweusi, na amevaa hijab. Khata. Na inawezekana baadhi ya wanawake wanazingatia masharti haya kwenye baadhi ya maeneo ya hijabu. Ukakuta hijabu kuna baadhi ya maeneo ni nzito, lakini maeneo mengine ni nyepesi, kama mikononi au maeneo ya karibu na miguuni, unakuta ni nyepesi, inaonekana akitembea kwa mbali. Hili ni kosa katika masharti ya hijab, an yakuna satiran lima waraa. Hijab istiri kilichokuwa nyuma yake. Fala yakunu shaffafan yura min waraihi launu basharatiha, isiwe nyepesi kwa kiasi ambacho inaonekana nyuma ya hijabu hiyo rangi ya ngozi yake.